Jifunza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio neno geni kwa mtu yeyote, hata watu ambao hawajaokoka, hata walioko kilabuni sasa hivi wanazungumzia mapenzi ya Mungu. Watu wengi sana wanasema juu ya mapenzi ya Mungu, na hata kwenye maombi mara nyingi watu wanasema nipe kufanya mapenzi yako Mungu, si ndio? Wanaomba Mungu awasaidie kufanya mapenzi yake. Na nataka nikuweke kwenye mahala ujue kwamba mapenzi ya Mungu hayafanyiki kwa sababu umeomba kuyafanya. Mapenzi ya Mungu unayafanya kwa sababu wewe mwenyewe umeyatambua na kuamua kuyafanya. Sema amina. Na mapenzi ya Mungu sio kitu ambacho labda ni kigeni, hakifahamiki, ni kipya. No, no. Ni kitu ambacho tunakisema kila siku, lakini watu wengi hawajui kama hiki ndio mapenzi ya Mungu. Kitu very simple, lakini watu hawajui kujua kwamba hiki ndio mapenzi ya Mungu. Lakini hayo mapenzi ya Mungu ndio jambo muhimu kupita kitu kingine chochote kwenye maisha ya mwamini. Kupita kitu kingine chochote kwenye maisha ya mwamini. So nowadays when we come to church, tunapokuja kanisani watu tunafundishwa tu jinsi ya kupata fedha, jinsi ya kuwa na furaha, jinsi si ya kuwa na vitu gani, utoshelevu, si ufanye hiki, principle number 1, principle number 2, number 3. Lakini mara nyingi tunakwepeshwa kwenye vitu vya msingi sana. The other time nimekuambia kwamba unajua kuna vitu vinasemwa, kwa mfano tunaambiwa agizo kuu la Mungu. Agizo kuu la Mungu sio moja. Na hili linalosemwa kuu sio lenyewe kwamba ndio kuu. Mimi najua agizo kuu la Mungu ni love. Love. Penzi. Mungu anaagiza kupenda. Hilo ndio agizo lake kuu. Sasa mengine yanafuata yoyote yanavyofuata, lakini number 1, love. Hallelujah. Nasema hallelujah. So nataka tupitie haraka haraka maandiko juu ya jambo hili. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Anayajua kabla hamja. Kwa Mungu huwasiliana na moyo kabla ya maneno. Mungu huwasiliana na moyo na sio maneno. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alafu mstari wa 10 anasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. So tunazungumzia mapenzi ya Mungu. Angalia Yesu mwenyewe anaanza wakati anawafundisha wanafunzi wake sala. Mara ya kwanza anawafundisha jinsi ya kusali, anawahusisha na mapenzi ya Mungu. Sababu never forget kumwambia Mungu, yani kutamani au iwe ni kiu yako kuona mapenzi ya Mungu yanatimizwa duniani, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kuona mapenzi yake. Now, Kiswahili kimeeleweka nafikiri. Nasema ni mapenzi ya Mungu kuona mapenzi yake yanatimia duniani au yanatimizwa hapa duniani. Na anasema mapenzi yako yatimizwe. Na nimewaambia mara kadhaa hapa kwamba Biblia ni swala la lugha na kanuni. Na anaposema mapenzi yako yatimizwe, ina maana kuna watimizaji wa mapenzi ya Mungu. We together? Ina maana kuna nini? Watimizaji wa mapenzi ya Mungu. Na anataka mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani. Na iwe ni kiu ya kila Mkristo kuona mapenzi ya Mungu yanatimizwa duniani. Na kwenye process ya kutimiza mapenzi ya Mungu, hapo ndipo huwa kuna faida kwa maisha ya Ukristo. Haleluya. Nasema haleluya. Tukasoma pia Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 mpaka 23. Moja mbili tatu soma. Aha. Anasema si kila mtu atakayeniambia nini? Atakayeingia wapi? Tumeona kwenye sura ya 6 mstari wa 9 anazungumzia habari ya ufalme wa Mungu kufanya nini? Kuja. Anazungumzia habari ya kuja, ufalme wako uje. Sawa sawa? Sasa kama ufalme upo umekuja, alafu anazungumzia habari ya kuingia ufalme. Sawa sawa? Ili uweze kuingia ule ufalme, sio habari ya kwenda mbinguni, kwa sababu amesema uje. Alafu mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kwa uje kutoka huko mbinguni, uje hapa.
Huo ufalme wako uje hapa. Alafu ndani ya ufalme humu, ufalme anaozungumzia ni ile package yako ya wokovu ambayo Mungu amekusudia. Kwamba yale maisha ya utoshelevu, ile raha ambayo Mungu amekusudia na maisha yako, unaingiaje kwa kuyafanya mapenzi yake? Anasema ili uingie ufalme lazima uyafanye mapenzi ya Mungu. Kama unaweza kuyafanya mapenzi ya babangu aliye mbinguni, then ufalme ni wako. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea. Yanakuelea mpendwa haya? Sasa sikiliza, tuangalie maandiko. Nataka tuangalie maandiko haraka haraka uone jinsi ambavyo mambo yanavurugika hapa. Yohana sura 6. Uone nini maana mapenzi ya Mungu. Tuangalie mapenzi ya Mungu. Yohana sura ya 6 mstari wa 35 mpaka 40. Anasema, lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu. Unasikia maneno ya Yesu hayo? Sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Unasikia maneno hayo? Ili sikushuka niyafanye mapenzi yangu. Sikuja hapa kwa ajili yangu. Lakini now listen, tofauti iliyopo sasa nowadays ni kwamba kanisani, kwa watu wa kanisani, kila mmoja anatafuta mapenzi yake. Hata maombi mlionayo hapa ya 21 days, ukifuatilia nini watu wanaomba, sio kile mlichokusudia. Kwa sababu kila mtu anataka aombe ili aguswe, yani yeye mambo yatokee kwake yeye. Kwa hiyo anatafuta mapenzi yake, sio mapenzi ya Mungu. Hapa ukiuliza ni wangapi this week from Monday, maza maombi Jumatatu. Ukiuliza kuanzia Jumatatu iliyopita, nani ambaye amepiga magoti privately huko nyumbani akawa anaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu tu, akaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu tu, akaomba kwa ajili ya ustawi wa watu au watu kuokoka, huwezi kupata mtu. Ni ngumu kupata mtu. Ni ngumu kupata mtu. Unaweza kuwepo wachache sana. Ngumu kupata mtu. Kila mmoja anaomba milango ifunguke kwake kwa ajili ya mafanikio yake. Now, this is not the will of God. Kwa sababu hiyo ni ubinafsi wa hali ya juu sana. Lakini wewe unataka sisi huku kama wachungaji tukuombee every morning, every night, every evening. Unaweza ukaona tofauti hiyo? Wewe unataka Mungu huyu mchungaji ayafanye mapenzi ya Bwana, lakini wewe hutaki kuyafanya. Mafanikio ya Mkristo yanabebwa na moyo wa Mungu. Narudia, mafanikio ya Mkristo yanabebwa na moyo wa Mungu. Na ili moyo wa Mungu uyaachilie mafanikio kwako, lazima uwe umeugusa. Sasa Wakristo, ngoja niwaambie siri. Wewe using'ang'anie mafanikio yako, ng'ang'ania moyo wa Mungu. Unabeba mafanikio yako. Kama unasema na watu hapa, tutafute moyo wa Mungu, sio vitu tunaviona kwa macho. Havibebi utukufu tunaohitaji, havibebi hatima yetu. Hatima inabebwa kwenye moyo wa Mungu. Are you there? Angalia Mathayo 12 mstari wa 46 mpaka wa 50. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe, wakati yeye akiwa anafundisha maneno ya babake. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani? Mama yangu ni nani? Jibu la kijeuri kabisa, mama yangu. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu anamuuliza huyu mleta habari, mama yangu ni nani? Ina maana Yesu hamjui mama yake? Hamjui Maria? Anamuuliza mama yangu ni nani? Na anasema na ndugu zangu ni akina nani? Ni akina nani ambao ni ndugu zangu mimi? Na anajaribu kumuonyesha, anamwambia sasa, akawanyoshia mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye mama yangu na umbu langu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu, atakayefanya mapenzi ya Baba yangu. Yesu yuko connected na watu wanaofanya mapenzi ya Baba, kwa sababu Yeye alikuja kwa ajili ya mapenzi ya Baba na anataka watu wanaosimama na yeye. Hauwezi kusimama kwenye kundi la watu wasiokusupport alafu ukafurahi kuwa pale. Haiwezekani. Never. Si naeleweka ninachokisema hapa? It's like I'm just shouting, eh? Hivi kuna watu wananielewa hapa? Kuna watu wananifuata vizuri hapa? Yesu anazungumza hapa. Anazungumza, unataka kuwa kuflourish, unataka kuprosper, unataka kuwa successful in life, tafuta moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu hautafuti kwenye maombi peke yake. Sio maombi peke yake. There's more to do. Ndio maana mtu mmoja akasema mahala ambapo Wakristo wanatakiwa watumie akili, wao wamereplace akili kwenye maombi. Everything prayer. Prayer is very important, lakini penye akili tumia akili. Hallelujah. Huwezi kukaa nyumbani ukasema nitaomba mpaka pesa zije hapa. You are the most stupid person in the world. Lazima ufanye kazi. Sasa ndio kama hii hapa. Kuna vitu lazima uvione, uvifanye. Biblia iko wazi, you have to read it. Lazima uisome Biblia. Na unaposoma Biblia, soma kwa kujifunza. Jana kuna mtu mmoja alinani, kuna kitu Nyamuhanga alisubiri hapa, nafikiri ni last Sunday, akawaambia kwamba Yesu wakati anaomba pale Getsemane aliposema Baba kikombe hiki kiniepuke, eh? Hakumaanisha kukwepa yale mateso, lakini aliona mbele kinachokuja kibaya zaidi, kwamba presence ya Mungu itamwacha. That was the most devastating. Si mnasemaje kwa Kiingereza? Hata sijui maneno magumu haya. Nisaidie. Hallelujah. Ilikuwa kitu kibaya kuliko vyote. Sasa mimi kwa uchokozi wangu tu nilichukua ile clip nikaitumbukiza kwenye grupu la maaskofu. Maaskofu wengi sana wako mle ndani, 200 something huko. Grupu kubwa sana la maaskofu. Niliweka mle ndani. Alafu hawajui kama ni mtoto wangu. Mpaka leo hawajajua kama ni mtoto wangu. Jana mjadala ulikuwa mbaya sana usiku, nikawa nawasomea kidogo jana. Baadaye umeendelea mrefu, asubuhi nimesoma. Alafu mtu mmoja akasema hapana, what I know ni mateso. Hii ni mafunuo yake. Mtu mmoja akaleta tafasiri nini kikombe kinamaanisha. Tena akasema neno la Kigiriki, alafu akasema kwa Kiingereza which means, kwa Kiingereza 1 2 3, nikasema then how unapachika vipi hayo maneno hayo uliyo tafasiri kwenye sentensi ya Yesu? Maana ukisha tafasiri yapachike kwenye sentensi ya Yesu. Then bring the meaning. Akawa amechanganyikiwa, wakaja. Nikasema nafikiri umetafuta kimazoea. Problem ni mazoea. Problem tunaona ndani ya kanisa ni mazoea. Kwa sababu tumeisikia kitu mara 7,000, ukisema mara moja haiwezi kupenetrate. Ndio maana mimi nafundishaga, narudia narudia, sababu najua ndani kuna ngome. Kungoa ngome ndani ya mtu, it's not a joke. Kitu kimekaa ndani, kimekaa. Kwa mfano unaenda kule kwetu mimi, kule nyumbani kwetu, juzi nilikuwa kijijini, tuko pale nyumbani kwangu. Alafu kuna vijana nimewapa kazi ya ufundi fundi wanifanyia pale. Yule kijana wa pale kijijini anakula, ilikuwa kwenye saa 5 6 5 kuelekea 6 hapo. Anakuwa kula sahani kubwa imejaa wali na maharage na chai anakunywa. Nikamwambia hii ni lunch, akasema lunch hii ndo chai. Watu sio breakfast, ni chai. Nikasema chai saa ngapi hii bakuli? Akasema hapo ugali lazima uje. Ndani yake bila ugali hamna, sio chakula kingine chote. Na ndivyo ilivyo hata kwa Wakristo. Kuna vitu ndivyo ilivyo, hata ulete kitu gani hicho alichosimamia, sababu amekisikia mara nyingi. Hey, nasema na mtu hapa. Hallelujah. Wakati nasoma O level tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Goodluck Magori. Yeye jamaa yeye anachukua kule kule visado hivi visado hivi. Anaenda jikoni na urafiki na wapishi. Anajaza wali kisado. Anakijaza, anashindilia hivi. Kinajaa. Alafu anakuja anakula peke yake, anakimaliza. Hampi mtu na hashibi. Alafu anasema hii ni juice. Bado nasubiri chakula. Ni akili. Sasa Yesu anasema, unajua hakuna kitu kibaya kama kuachwa na uwepo wa Mungu. Kibaya kuliko vyote. Na Yesu anasema, sikuja kufanya mapenzi yangu bali yake yeye aliyenipeleka. Sawa sawa? Sikuja kufanya mapenzi yangu bali ya yeye huyo aliyenipeleka. Na anasema sasa, huyu anayeniita hapo nje, achana naye. Watu ndugu zangu mimi, dada zangu mimi na mama zangu mimi ni hawa wanaokaa, maana hawa wana safari moja na mimi. Hawa ndio nitakuwa nao for the rest of my life.
Sio, mnanielewa? Hawa wanaofanya mapenzi ya Baba, hawa ukiyafanya mapenzi ya Mungu uko kwenye ushirika na Kristo. Ushirika na Kristo sio swala la kujisikia. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Kuna vitu vingi sana mnavifanya kwa akili yenu, kwa kufikiria, mnafikiri na Mungu anaviona hivyo hivyo. No. Juzi nimewapa mfano hapa nikawaambia. Kwenye grupu hilo la maaskofu kuna askofu mmoja akasema neno, nilishangaa sana. Yaani mwili ulisisimka. Akaniambia, anasema mimi naomba Yesu aje usiku akija kuchukua kanisa. Na mtu mmoja akamuuliza, mimi ndo niliuliza nikasema why usiku? Nikataka kujua kuna nini usiku. Akasema kwa sababu watu wengi hujitakasa usiku kabla ya kulala. Kwa hiyo wanapolala wanakuwa ni wasafi, watakatifu. Nikamwambia you must be very stupid bishop. Kwenye maandiko humu wewe ni mpumbavu kabisa. Akaona kama nimetoka, nikasema upumbavu ni neno la Biblia, nikamshushia pale. Sawa sawa. Mungu amesema wazi wazi, mpumbavu amesema hakuna Mungu. Si Mungu amesema. Sasa you are in the group. Nikasema hujui maana ya Mungu, neno Mungu hujui, maana ya wokovu hujui, maana ya Ukristo hujui, na you are a bishop. Mjadala ulipamba moto pale, nikamshusha akabaki chini. Sasa huwezi ukasema hilo neno. Wao watu wengi wanafikiri yule yuko kwenye grupu la wajinga wanaofikiria wakisema baba najitakasa usiku wale unajiweka safi. Yaani hapo unapatakasika ukisema hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Maneno yako hayawezi kukutakasa. Na nimekuja kugundua kitu kingine zaidi. Sio tu kuliishi, kuna nini kulisoma, si kuingiza neno hakutakasi mtu bado. Kwa taarifa yako, hata kuingiza tu neno hakutakasi. Hata ukisoma Biblia nzima umalize, alafu umekaa hivi, hautakasiki. It doesn't work. Mpaka utakapochukua yale maneno uyaiweke kwenye maisha, unaanza kutakasika. Unapoanza kuyaishi unaanza kutakasika. Hautakasiki kwa kuingiza yale maneno ndani. Barikiwa sana mama. Yanakuelewa? Unajua hata kuna wale Waislamu wanaendesha mijadala na ile mihadhara. So wanasoma wamekariri maandiko kuliko nyie. Ni watakatifu. Wametakasika sasa. So wana maandiko kama wewe. Yale ni maandiko. Neno ni pale unapoanza kulipractice, linaanza kuwa sehemu ya wewe, then linakutengeneza. So kama Yesu anaweza kusema hadharani mbele ya watu, na I'm sure hata mama yake alisikia, Maria alisikia na ndugu zake walisikia. Unafikiri walijisikiaje? I don't know walijisikiaje, lakini alikuwa anasema kweli. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, Bwana mimi sikuleta amani, nimeleta upanga. Nimeleta upanga. Ndugu na ndugu watapasuka kwa ajili yangu. Mtu na wazazi wake watapasuka kwa ajili yangu. Haleluya. Nasema haleluya. Yeah, kila mtu anatafuta njia yake ya kumfikia Kristo. Wewe unanipelekaje kienyeji? Maandiko bado ni mengi na nataka niyasome. Now, twende kwenye stage nyingine ambayo watu ambao hawakuwepo. Najaribu kupitia pita watu kwa wale ambao hawakuwepo. Now, ili uyafanye mapenzi ya Mungu, lazima kwanza umpende Mungu. Haiwezekani kuyafanya mapenzi ya Mungu kama umpendi Mungu. Haiwezekani. Kwa sababu kuyafanya mapenzi ya Mungu ni matokeo ya kumpenda Mungu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ni matokeo ya kumpenda Mungu. Haiwezekani uyafanye mapenzi ya Mungu kama umpendi. Yesu alifanya tena bila maumivu, bila kuona ni mzigo mzito, kwa sababu ya lile penzi la Mungu ndani yake. Limejaa penzi ndani kwa baba yake, limejaa penzi. Hao ni mzigo. Hao ni mzigo. Sinaelewa ninachokisema hapo. Naelewa ninachokisema hapo. Limejaa penzi ndani yake. Kwa hiyo haoni mzigo. So ili uyafanye mapenzi ya Baba, lazima kwanza uwe unampenda. Ukiwa unampenda Mungu, it's very easy kuyafanya mapenzi ya Baba. Na Biblia inasema wazi kwenye Marko 12 mstari wa 28 mpaka 31. Inazungumzia mambo mawili, mama, kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, roho yako, akili zako na Moyo wako wote. Anazungumzia jinsi ya kumpenda Mungu, lakini anasema ya pili yake ndio hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Nao kuna mambo mawili hapa. Kwanza kabisa uyafanye mapenzi ya Mungu, lazima umpende Mungu mwenyewe. Na haiwezekani ukampenda jirani kabla ya kumpenda Mungu. Utakuwa ni mnafiki number 1. Na ngoja sasa nikuelekeze kitu kimoja hapa. Anasemaje kwenye Warumi 5:5? Fungua. Unaweza kusoma 1 2 3, soma tafadhali. Rudia tena. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kufanya nini? Wapi? Na nani? Limemiminwa na nani? Limemiminwa na nani? Na penzi tunalolizungumzia hapa kwa Mungu sio penzi la kujisikia. Sio swala la feeling. Hiki ni kitu tofauti. Penzi tunalolizungumzia hapa ni penzi linalotokana na Mungu mwenyewe. Yani it's God himself analiplant ndani yako. Now listen. Biblia inasema Mungu ni penzi, si ndio? Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Alafu unasema mpende Mungu. That means penda pendo. Sawa sawa? Kwamba wewe upende pendo, yani uwe na pendo juu ya pendo. Ni kitu kinawezekana hiki? Impossible unless Mungu amekifanya mwenyewe. Kwa hiyo anachokuingizia pale ndani, anataka muunganiko wa vitu ambavyo si vya kibinadamu, kwamba penzi la Mungu limemiminwa ndani yako. Hiyo ina maana kwamba ni Mungu amejiweka ndani yako mwenyewe. Kwa anakuwezesha kumpenda aliyejiweka ndani yako. Kwa pendo na pendo vinaungana, vinakuwa kitu kimoja. Si anakuelewa haya? Si kama hapo nimeeleweka vizuri. Kwa Roho Mtakatifu lazima ndio awe amemimina penzi ndani yako. Na hii ni mchakato, sio jambo la kushtukiza. Lazima uwe na mazoezi na mazoea kwenye kweli ya Mungu. Na the more una practice lile neno la Mungu, penzi la Mungu linaumbika ndani yako. Na penzi la Mungu linazidi kuumbika ndani yako. Unafika kwenye level ambayo lile penzi la Mungu linaumbika ndani yako, yani inakuwa ni natural life. Sio kitu cha kujitahidi. Mwanzoni utaanza unajitahidi kupenda, una practice huku unajitahidi kupenda, unajitahidi, kumbuka. Sasa sio kujitahidi tena. Kama kuna mtu ananielewa hapa? Naelewa ninachokisema hapa? Unajitahidi kupenda mwanzoni, na unapoanza kupractice unajitahidi kupenda. Now, are we together here? Unajitahidi kupenda huku unaliona kwamba ni huku unafanya makosa, na makosa yatakuwa yanatokea, kwa sababu wakati mwingine unashtuka unasema hapa sijapenda, kwa sababu haijawa natural, haijawa halisi kwako, haijaungamanika na wewe. Sasa ninachokizungumzia ni kwamba hii inakuwa ni wewe, unakwenda mpaka unakuwa ni wewe ndio uko hivyo. Kwa maana nyingine ni kwamba ile asili ya Mungu imeumbika ndani yako. Hamtaki. Unafika kwenye level ambayo ni asili ya Mungu sasa imeumbika wapi? Ndani yako. Ni asili ya Mungu. Mungu mwenyewe ameumbika ndani yako. Kristo ameumbika ndani yako. Kwa unapotembea namna hii, Mungu ameumbika ndani yako. Unaanza kuona vitu kama Mungu anavyoviona. Unaanza kutafasiri mambo kwa namna ya kimungu. Hauhukumu mambo kibinadamu tena. Mtazamo wa kimungu unaanza kutokea ndani yako. Ile asili, ile nature ya Mungu imeumbika ndani yako. Sinaelewa ninachosema hapo. Na ukifika kwenye level hiyo, now I want to go fast, a bit fast. Ukifika kwenye level hiyo, yale mapenzi ya Mungu yanageuka yanakuwa ndio mapenzi yako wewe. Kwa sababu asili yake imeumbika wapi? Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndio mapenzi yako. Now when you walk, unapotembea, haufanyi kwa sababu unaigiza, haufanyi kwa sababu umeshinikizwa, haufanyi kwa sababu yeye anataka, unafanya kwa sababu unaifeel kutoka ndani. Kwa hiyo inaanzia ndani yako, inaanza kutoka ndani yako. Inatoka ndani yako mwenyewe. Niulize jirani yako kama anamuelewa haya. Muulize anakuelewa haya, muulize mtu anakuelewa haya. Anakuelewa haya? Haleluya. Nasema haleluya. Sasa ikishakuwa ni mapenzi yako, haupangiwi ratiba tena. Sababu ni maisha yako ya kila siku. Kama Yesu alikuwa hafanyi kwa sababu anashtuka, baba amenituma. Alikuwa hafanyi, sio haikuwa hivyo kwake. Kwamba anakaa sema, lakini ngoja niache kucheza karata, baba amenituma. Hebu niache na hao wavuvi, baba amenituma. Alikuwa hawezi kufanya hivyo.
Yeye ndicho kinamuendesha asubuhi na inakuwa sasa kinaanza kukudrive. Kiki ili penzi la Mungu linakuwa ndani yako, linakuwa ndani yako, linakuwa mwisho linakuwa kusudi lako. Linakuwa ndio kusudi la maisha yako. Na likisha kuwa ni kusudi linaanza kukudrive. Amen. Kusudi siku zote huwa linakuendesha. Chochote ulichonacho kinakuendesha. Una kusudi la kufika mahali, kinakuendesha. Naeleweka hapa anasema hapa na watu. Naeleweka ninachokisema hapa. Kwa hiyo ikishageuka kuwa kusudi, kusudi linaanza kukuendesha. Nimeconnect vitu vingi, inabidi uwe makini. Kusudi linaanza kukuendesha. Na kusudi likianza kukuendesha, wanasema linakutaharakisha. Wale wengine wenye kizungu chao wanasema inaitwa to stir up, kutaharakisha. Linaanza kukutaharakisha. Linakupeleka sometimes umelala unajikuta hivi unafikiri kwa mfano. Leo wote tumepita pita madarasani huko kusoma. Whether umeishia la saba, umeenda sekondari au chuo au wapi, lakini umesoma. Kuna mahali uliingia darasani, si ndio? Kuna wakati unajua kuna mtihani. Huwa tunasoma tukijua mbele kuna nini? Kuna mtihani. Kusudi ni kushinda mtihani, ni kufaulu mtihani. Unapoamka saa 8 usiku kupekua makaratasi, nini kinakuendesha? Kusudi la kufaulu nini? Mtihani. Naelewa ninachokisema hapa? Kusudi la kufaulu mtihani. Kwa hiyo unaweza ukalala unashtuka, hata kama una usingizi, unakunywa kahawa ya kupitiliza. Kuna wengine tulikuwa tunakunywa makahawa pale Moshi wakati tuko level, tunakunywa kahawa kavu zile, kahawa mbichi zile zimetwangwa twangwa zile, kali kweli kweli, hazijapitia process yoyote ya kupunguza makali. Ndio zile tunazichemsha kali sana, tunakunywa, unakunywa usingizi unaondoka, afu kichwa kinauma kwa sababu damu inakwenda spidi zaidi. Si mnanielewa? Lakini tunataka kufaulu mtihani. Kwa hiyo tunatafuta kulifikia kusudi la kufaulu mtihani. Kuna somo moja nakumbuka mimi lilikuwa linanipa shida, alafu nikawa nimeliacha acha chuoni, na linanipa shida, nikawa nalichukulia poa poa, na nilikuwa napata marks za chini sana kwenye hilo somo. Lakini sasa ikafika time nikasema hii nikifanya ujinga ninafengoni nipige kipindi hiki, lazima nilijue hii kitu ili nipige ni compensate hapa nyuma, ni ukiunganisha na vile vikorokoro vyangu, nitavuka hapo mbele. We! Niliongoza hilo somo. Unajua nini? Yaani wiki nzima sisomi kitu kingine. Nimelianza huko na kuja nalo na kesha, ninakesha. Nakumbuka hata zamani nikiwa O level, nilikuwa nataka tu niende nifanye PCM. Alafu mtihani ukaja vibaya sana kwenye masomo ya science. Ukaja vibaya mno. Basi nikageukia, kwa sababu ilikuwa ni technical school, technical secondary school. Nikageukia ya ufundi. Nikayasoma 2 nights. 2 nights, na yote nikayapiga B kwenda juu. B na A, B na A, hayo ndio nikapiga. Na ndio yaliniokoa. Kwa sababu ninataka kufaulu mtihani na kesha. Nasema na mtu hapa. Nasema na mtu hapa. I remember there was a time kulikuwa na njaa sana Tanzania, early 70s. Na mimi nilikuwa sasa niko primary, si darasa ngapi la kwanza, si la ngapi pale. Alafu mama yangu anatuamsha mapema. Mama yangu ni saa 11, mjeshi yule. Ay, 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 ay. Saa 11, wacha siku hizi amekaa hapo hata hana la kufanya. Siku nazo zinaendaga. 11 amewafurumusha usingizi. Yeye anaona ana kusudi la kuvuka hiyo njaa kwa ushindi. Sisi tunataka tulale lakini tule. Malengo mawili tofauti sana. Mwambie jirani yako kusudi. Muulize tena, mwambie kusudi. Hata mtu akiwa na kusudi la biashara, ana plani biashara yake halali. Kuna kijana mmoja ni polisi, bwana mdogo mmoja hivi ni polisi, sasa hivi ni sergeant, amepata sergeant wa polisi na anafanya upolisi, lakini kumbe alikuwa na maisha hayafurahi sana. Ananiambia siku moja, anasema, mchungaji, you are my brother, akienda kuambia mimi sipendi, mimi naweza kupata rushwa nikafanya, lakini huwa sipendi. Mimi sitaki maisha, nataka nitengeneze hela mimi mwenyewe. Akasema sasa utafanya? Akasema mimi kuna kitu natafuta some years back. Sasa sikujua amefanya nini baadaye. Majuzi hapa ndo ameendelea kunionyesha alichokifanya. Alikuwa anakesha kwenye mtandao. Anataka ndani yake anataka kufuga ng'ombe wa maziwa. Na yuko Dar es Salaam hapa Kibamba. Anataka kufuga ng'ombe wa maziwa. Anasema alikuwa mpaka siku moja mke wake akasema, Shauri sana mdogo wako huyo. Mtu halali, eh? Yaani yuko kwenye mtandao all the time. Hatuna muda naye, all the time mtandao. Yeye yuko driven na kusudi. Anataka kufanya kitu. Mwisho wa siku akajifunza kujenga mabanda, akajenga banda. Mke akasema nini? Akasema naanza kufuga ng'ombe. Sina nini. Akaanza akaenda Mbeya, akaleta ng'ombe huyu. Tunapozungumza sasa hivi ana ng'ombe 83 wa maziwa. Hapo Kibamba. Ng'ombe 83. Na ananiambiaje majuzi? Anasema sasa na hapa ni na je huku kwenye jeshi la polisi nasubiri pension tu. Yaani sitaki kuacha pension yangu, lakini hamna hela. Sio, umenielewa? Anasema mshahara wa kwangu wa polisi na mshahara wa mke wangu wa ualimu tunautumia kwa nauli za watoto tukwenda shule na kurudi. Yaani wafurahi, tunakuwapa pocket money watoto. Hela tunayo huku kwenye ng'ombe. Ana ng'ombe, maziwa, unakuta msafara wa maziwa kutoka nyumbani kwake unaenda kuuza. Alikuwa halali kulifikia kusudi. Si, kwa sababu kusudi linamuendesha kufikia hatima yake. Hapa nafikiri mmenielewa. Sasa inapokuja kwenye mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yakigeuka kuwa kusudi, hauwezi kukaa chini. Na mtu wa namna hiyo, jicho la Mungu halitoki juu yake. Kwa sababu anaendeshwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Anaendeshwa kuhakikisha anaugusa moyo wa Mungu every day. Naeleweka ninachokisema hapa? Nasema naeleweka ninachokisema hapa? Unapokaa namna hii, watu wengi sana ndani ya kanisa, they don't know what the will of God is. Kwa baba, fungua milango. Habari ya kufungua milango haina maombi. Yaani hakuna maombi ya kufungua mlango. Don't waste your time. Kuna mambo unafanya milango inaachia yenyewe. Okay. Mtu atasema mbona Paulo na Sila waliimba gerezani ikafunguka? Walikuwa wanaomba milango ifunguke? Wao walikuwa busy kumtukuza Mungu, busy. Hata wao hawakujua kuna milango inafunguka. Kwanza walikuwa hawatamani ifunguke, sababu hawakutaka ifunguke, sababu walikuwa wanajua haiwezekani ifunguke. Si mmenielewa? Hakuna mtu alijua milango itafunguka. Kwa hiyo hawakutamani ifunguke, wala walikuwa hawazi milango ifunguke. Wao waliconcentrate na kusudi la Mungu kwamba tunamtukuza Mungu, ghafla ikafunguka. Na hebu angalia, ilifunguka, wafungwa hawakutoroka. Mimi nahisi wafungwa walipigwa usingizi, walibaki kuona Paulo na Sila tu. Walibembelezwa na nyimbo za Paulo na Sila, walibembelezwa wakalala, milango inafunguka, majamaa majinga hayajui. Alafu mkuu wa gereza anakuja anakuta huko wazi. Paulo anamwambia tuko wote, hakuna aliyetoroka. How did he know? Wewe unang'ang'ana kila siku mlango ufunguke. Mimi nakupa master key hapa ya milango yote kuwa wazi kwako. Sema amena. Hii ndio itaacha milango wazi, na sio kwamba imefungwa. Actually utakachokipata ni macho ya kuona milango iliyo wazi. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hili linageuka kuwa kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, kwa sababu mapenzi ya Mungu yameota ndani yako. Sema amina. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya. Sijui kama mnanielewa ninachokisema hapa. Sasa sikiliza. Ili uyafanye sasa hayo mapenzi ya Mungu, kuna kitu kingine lazima liwe ni kusudi lako likudrive, lakini namba 2 inahitaji unyenyekevu. Andika unyenyekevu. Huwezi kufanya mapenzi ya Mungu kama sio mnyenyekevu. Watu wengi sana hapa ndipo penye shida zaidi. Hapa penye unyenyekevu pana shida zaidi. Unyenyekevu ni problem, shida kubwa sana. Sema unyenyekevu. Fungua Mathayo sura 18 haraka haraka, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Mnasikia maneno hayo? Unasikia maneno hayo? Anazungumzia unyenyekevu. Ndivyo unaweza kuingia kwenye ufalme. Kwa hiyo ina maana unyenyekevu unaambatana na kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haiwezekani uyafanye mapenzi ya Mungu bila unyenyekevu.
Sasa angalia Yesu walivyomuuliza, analiita katoto, anamleta hapa katikati. Na anawaambia angalia katoto haka. Msipokuwa wanyenyekevu mkaongoka, yani akili zenu zikafanywa upya, mkawa kama hivi vitoto, mkaelewa maana ya wokovu, mkawa kama hivi vitoto. Mkamjua Kristo, mkawa kama hivi vitoto. Yani mkapokea kama watoto wadogo. They don't ask too much questions. Ukiamini baba huyu ni baba, ni baba for good. Kwa sababu kakikua kanakuta mle ndani kuna watu fulani, huyu anaitwa baba, huyu anaitwa mama. Basi na kenyewe kanapiki. Akaanza kuuliza, yani unakuwa kuwaje baba? Wewe yani ulikuwa kuwaje mpaka ukawa mama yangu yani? Yani ulikuwaje? Uliwahi kuuliza hilo swali? Kwa sababu gani? Ndani ya mtoto kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Nasema amen. So Yesu huyu tumeangalia habari ya kuwa mnyenyekevu. Sasa fungua Wafilipi 2. Tuangalie habari ya unyenyekevu kwa Yesu mwenyewe. Wafilipi 2 tunaanzia mstari wa 5 pale. Haya tusome kuanzia mstari wa 5. 1 2 3 twende. Sasa nasoma mimi kuanzia mstari wa 6 mnifuate. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, sawa sawa? Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Akatoa namna ya nini? Ya mtumwa. Mtumwa. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Alafu anasema naam, mauti ya msalaba. Hilo neno hilo nilisema hapa juzi. Naam, mauti ya msalaba. Anasema naam, mauti ya msalaba. Anasisitiza mauti ya msalaba kwa sababu mauti ya msalaba ilikuwa ni jambo la aibu. Ni jambo la aibu, ni kuibeba aibu. Kufa msalabani ni kubeba aibu. Sio kwamba Yesu alikuwa wa kwanza kuteswa msalabani, kwa taarifa yako. Yesu alikuwa wa mwisho kuteswa. Alipoteswa Yesu hakuteswa mtu mwingine msalabani. Yanakuelewa? Alikuwa wa mwisho kuteswa kwenye msalaba, Yesu Kristo. Ile ilikuwa ni utamaduni, kila mwaka mtu anateswa pale. Kila mwaka mtu muovu anateswa pale. Anadhalilishwa. Kwa hiyo Yesu akawekwa kudhalilishwa msalabani. Ndio maana Biblia inasema naam, mauti ya msalaba. Kwa sababu mauti ya kudhalilishwa. Kwa alikubali kudhalilishwa. Yesu hakwenda msalabani kwa kulazimishwa, kwa taarifa yako. Ndio maana Petro alivyotoa panga, alivyokata sikio la yule jamaa, yule askari wa Kirumi yule, alivyokatwa sikio, Yesu akamwambia no, hatuende namna hiyo. Hujui mimi ni nani kumbe wewe Petro wewe. Hujui wewe ni nani. Akachukua lile sikio, akalirudisha likanasa. Sasa angalia watu walivyo wajinga duniani. Wewe mtu anarudisha sikio lililokatwa linanasa, bado wanamkamata. Yesu anamwambia wewe Petro, rudisha panga lako, weka kwenye ala. Mimi nikitaka, anamwambia Petro, na wale askari wanasikia na wengine wanasikia. Mimi nikitaka hawa hawanigusi hawa. Nikitaka hawa fanya nini? Hawanigusi hawa. Kwa sababu nyuma yangu naweza nikaamuru jeshi la malaika. Hawa wote hawa wanafia kwa kwanza hawatoshi hawa. Hawatoshi hata kuja mbele yangu. Lakini ili kusudi litimizwe, nimetumwa kwa kazi. Na hii kazi, na hii ndio njia ya kuendea hiyo kwenye kusudi la Mungu. Hii ndio kazi ya kutimiza mapenzi ya nani? Ya Baba aliyenituma. Kwa ninakwenda willingly, anakwenda. Tangu anatoka mbinguni alikuwa anaona. The only thing ni ule upweke. Ndio kilimpa shida. Sinaeleweka ninachosema hapa? Nasema naeleweka ninachosema hapa. Kwa hiyo anakwenda kwa mapenzi yake, anakwenda kuuawa, anajua anauawa. Yesu hakuteswa na Warumi, hakuteswa na Wayahudi. Yesu aliteswa akauawa na Mungu mwenyewe. Inakataa eh? Yesu hakuteswa na Warumi wala hakuteswa na Wayahudi. Yesu aliteswa na kuuawa na Mungu mwenyewe. Kwa sababu ni yeye mwenyewe alitaka aende hapo na alipanga aende pale. Sio Warumi waliopanga wala sio Wayahudi waliopanga. Wale walikuwa wanatekeleza kitu ambacho ni mpango wa Mungu. Hamtaki eh? Unaona ilivyo ngumu. Wamezoea aliteswa na Wayahudi na nyimbo wanaimba. Wale Wayahudi wakamtesa. Nilikuwa naona pale Katoliki. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Hebu tumalizie hapa. Anasema Mstari wa 9 anasema kwa hiyo tena, baada ya kunyenyekeza akafa msalabani, anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Akamkirimia jina lipitalo kila. Baada ya kazi akainuliwa tena. Anasema kwa hiyo tena. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwepo hapo, anakirudisha tena, lakini kwa ubora wa juu zaidi. Mungu akamkirimia jina lipitalo kila jina. Watu mnapenda majina sana, mjulikane, ukifika watu wakuheshimu, si na nini. Fanya kazi. Alitambulishwa kwa kazi, hakutambulishwa kwa mbwembwe. Yanakuelewa? Kwa kazi, sio mbwembwe. Wala Yesu hakutafuta kiki. Alinyenyekea mwenyewe akafa, lakini alipofufuka, angalia, ndio maana Mariamu Magdalena alivyoenda pale siku ile Yesu yuko safarini anarudi kwa anaenda kupresent kazi kwa Baba. Alafu Mariamu anamwambia, ngoja nirudi kwa ajili ya mama. Akarudi akamwambia, anataka kumwambia, no, don't touch me. Unajua sijafika kwa Baba. Sasa alisema maneno hayo. Akamwambia sijafika kwa Baba. Nikishafika nikirudi utanikumbatia. But for now haiwezekani. Kwanza huu mwili nilionao haushikiki kwa taarifa yako. Ukipiga hivyo utakula hewa, utazirai hapa. Hapa ni mwili wa utukufu. Tulia. Wewe unasemaje? Kamwambie jamaa nitakuja tukutane sehemu fulani kama nilivyowaambia. Sasa wewe potea. Haleluya. Barikiwa Ndekilo. Barikiwa sana. Yanakuelewa haya? Sema unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Sasa twende kwenye pointi ya mwisho. Mapenzi ya Mungu ni nini? Nafikiri wote mko mnasubiri hapo. Mapenzi ya, what is the will of God? Yesu anasema nini juu ya mapenzi ya Mungu? Yesu anasema, tuangalie. Lakini kabla ya Yesu kusema, lazima tuangalie Mathayo 21 mstari wa 28 mpaka wa 31. Lakini mwaonaje? Sikiliza vizuri. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Umesikia hiyo? Kwa wa kwanza baba anamwambia kafanye kazi kwenye shamba la mzabibu, akasema nitaenda, hakwenda. Anasema akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Yaani mtoto wake akamjibu sitaki. Baadaye akatubu akaenda, akageuka akaenda. Mstari wa 31, je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Ni yupi? Wa kwanza, wa pili? Kwa maneno alikataa, kwa moyo alikwenda. Wa kwanza yule kwa maneno alikubali, kwa moyo alikataa. Umeelewa ninachosema hapo? Umenielewa? Sasa sikiliza basi. Yesu anasema maneno haya. Sikiliza maneno haya. Mathayo 7:21 pale nataka tusome tena. Anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa nani? Wa nini? Wa mbinguni, si ndio? Bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu ndiye atakayeingia kwenye ufalme huo. Yesu anasema maneno hayo. Yesu anasema maneno hayo. Na anarudia kwenye Yohana 6:35 mpaka 40. Anazungumzia habari ya kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini kuna neno gumu Yesu analisema. Yohana 4:34, twende pale haraka. Yohana 4:34. Neno gumu Yesu anasema. Mimi ile neno niliona gumu kuliko yote. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hawa jamaa ukumbuke ni wale wanafunzi waliomwacha kisimani, akakutana na yule mwanamke Msamaria. Wanakuja na chakula, wanamkuta pale. Walienda kutafuta chakula, sasa wameleta. Wanamwambia chakula hiki mzee kula. Hawezi kula Yesu. Hakuweza kula.
Na hujawahi kuwa na jambo ambalo linasumbua kichwa, huwa unashindwa kula chakula. Hata kama una njaa, njaa inayeyuka. Hujawahi kuona hicho kitu? Haujawahi kuona? Lile jambo linalokupeleka lile, kama ni jema basi ujue ni kusudi. Linakusumbua jambo, chakula kinakosa thamani. Chakula kinakosa thamani. Akili haitulii, inazunguka nyuma mbele. Hauwezi kula. Inasumbua, chakula kinakosa thamani. Alafu hata kipindi hicho hata usipokula hukondi. Yesu alifika hapo. Anawaambia hawa jamaa, chakula changu ni yafanye mapenzi ya Baba. That is my food. Nikiyafanya mapenzi ya Baba aliyonipeleka, nafikia vizuri na nitashiba. Kama sijayafanya, chakula kina maana hiki. Ndio hapo ndio utajua kuna chakula zaidi ya chakula. Maneno magumu sana. Chakula kiko hapa na hajala. Mpaka wanajiuliza kuna mtu alimletea chakula hapa. Eh? Hapa nani anaweza kuwa amempa kitu chakula? Hajala. Lakini kusudi la Mungu ndani yake, mapenzi ya Mungu yatimiza. Ile driven, ile kitu kinamdrive, yuko driven na kitu ambacho anaona kama kisipotimia anataka aingie Samaria. Nina lengo la kufika Samaria. Lazima nitumie technique na tactics, lakini niingie Samaria. Alafu hawa wananiletea ugali. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya? Mapenzi ya Mungu. Sasa Yesu anasema maneno haya. Sikiliza. Yohana 17:18, fungua watu wote. 1 2 3 twende. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Anajiweka wakfu Yesu mwenyewe kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu, kumbuka, alitumwa. Na alivyokuja alifanya kazi ya kitumwa, kwa sababu ametumwa. Na anafanya muda wote kumpendeza moyo waliyemtuma. Ndio maana alivyoifanya vizuri, Baba aliyemtuma alimtukuza sana. Sasa naye anatutuma sisi. Anatutuma nini? Kwa maana nyingine, yeye ameyafanya mapenzi ya Baba. Naeleweka hapa? Yeye ameyafanya mapenzi ya Baba, amemaliza. Sasa anakabidhi kijiti kwa wengine, nao wayafanye mapenzi ya Baba kama alivyoyafanya yeye. Kama yeye haya mapenzi ya Baba yalimuinua yakamtukuza sana, akainuliwa sana, na hawa waingie waifanye na wainuliwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Fungua Mathayo 28 mstari ule wa 19, 18 hadi 20. Soma mstari wa 18. 1 2 3 twende. Aha. Aha. Sawa, mstari wa 19. Aha. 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 Umesikia maneno hayo? Baada ya yeye kukamilisha hiyo kazi. Na sasa swali linakuja hapa. Yesu alikuja kufanya nini duniani? Kilichomleta Yesu ni nini? Eh? Kumwokoa mwanadamu. Kuokoa roho za wanadamu na kuzipeleka kwa Kristo. Ametutuma kufanya kazi gani? Come on, kufanya nini? Kuokoa roho za watu na kuwafundisha kuyashika yote mkiwabatiza. Sawa sawa? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na anasema mstari huo wa mwisho, katika kuyafanya hayo mapenzi, hayo ndio mapenzi ya Baba ambayo alitumwa yeye kuyafanya, ametukabidhi sisi. Sasa anasema mkiyafanya hayo mimi niko pamoja nanyi. Kwa maana kama hamyafanyi siko pamoja nanyi. Soma vizuri pale, au sijasoma? Au wewe hujaiona? Au wewe hujasoma? Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hawi Na wewe kwa sababu umefunga na kuomba, anakuwa na wewe katika kuyafanya mapenzi. Hiyo ndio eneo pekee Mungu anajidhihirisha kupita maeneo mengine yote. Unapokuwa unafanya mapenzi ya Mungu, unapokuwa una kiu, una msukumo na kuyafanya mapenzi yake kwa kuokoa roho za watu, kwa kuvuna roho za watu, kwa kuwaleta watu kwa Yesu. It doesn't matter njia gani unatumia, lakini waje kwa Yesu. Anasema nitakuwa. Nani hataki presence ya Mungu? Nani hataki uwepo wa Mungu kwenye maisha yake? Nyosha mkono tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nani anataka kuona uwepo wa Mungu all the time? Kumbuka ni uwepo wa Mungu unafanya maisha yako yaweze kustawi. Ni uwepo wa Mungu unafanya afya yako, ni uwepo wa Mungu unafanya uweze kuprosper, ni uwepo wa Mungu unafanya adui wa kuogopa. Kwa unahitaji uwepo wa Mungu muda wote. Kama unataka kumaintain uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, fanya mapenzi yake. Si naeleweka nilichokisema hapa? Nasema naeleweka. Fungua Marko 16. Mstari 15 mpaka 18. Sikiliza maneno haya. Nisikilize hapa. Haya maneno ya mwisho kabisa anaagana nao sasa. Hii yani anaagana nao kabisa hapa. Sikiliza alichokisema. Na maneno ya mwisho yana nguvu sana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kichwa chenye cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unasikia maneno hayo? Unasikia maneno hayo? Unaona hao wanatoa pepo nao, si ndio? Lakini wameambiwa ondokeni, wanafanya miujiza, wameambiwa ondokeni, na wanatoa na unabii, lakini wameambiwa ondokeni. Wamefanya ambayo si msingi wa injili. Wamedandia trend kwa mbele. Hapa tunaposoma kwenye Marko anasema hivi, mstari wa 16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Lakini iwe ni ishara, isiwe kazi ya msingi. Iwe ni ziada. Ukikimbilia kufanya ziada ukaacha vitu vya msingi, unaachwa. Sababu Biblia inasema wazi, akatoa wengine kuwa mitume, wengine wainjilisti, manabii, si nini na walimu na wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. For the purpose of equipping the saints. Ingine inasema for the purpose of preparing the saints for the work of the ministry. Kwa tunaandaliwa kwa kazi ya huduma, sio kusali. Tunaandaliwa kwa kazi ya huduma, sio milango kufunguka. Ndani ya huduma ndiko kwenye thawabu zote na ndiko kwenye mafanikio yote. Na huduma ni kuwaleta watu kwa Yesu. Na anasema ishara zitaambatana hao waaminio, watatoa pepo, watafanya nini, lakini zinaambatana. Na yeye mwenyewe anasema maneno, labda niwasomee mpaka mwisho msikie. Anasema na watashika nyoka, si ndio miujiza hiyo? Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawafisha kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mawinguni. Sasa sikiza mstari wa 20. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Bwana akafuatana nao, akawa anathibitisha neno analolisema kwa watu kwa ishara zilizofuatana nao. Ziada, mwambie jirani yako ziada. Sema tena, ziada ni baada ya kazi. Ziada haitangulii kazi ikafuata. Sema amina. Uko tayari kwa hicho? Nasema uko tayari kwa hicho? Unataka kuona mafanikio na maisha yako? Yafanye mapenzi ya Baba. Yafanye mapenzi ya Mungu. Unagusa moyo wa Mungu, unachokonoa vilivyoko ndani, vinatiririka kuja kwako. Mungu akubariki. Simama.